بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan, tuliazimia baada ya kumaliza kusoma risala Sifatu Ibad ar-Rahman, ambayo ni risala ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala. Tukasema insha Allah Ta'ala baada ya risala hiyo tutaanza kusoma risala Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, sababu ambazo zitampelekea mja kujinasua kutokamana na madhambi, kujiweka mbali na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa faslun min kitabi Idati as-Sabirin au Uddatu as-Sabirin. Ingawa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah na hiki kitabu amekisherehesha na kufanyia taaliqat katika audios, akawa yuwakosoa kukiita Iddatu Sabirin, akawa ahimiza yule msomaji aseme Iddatu As-Sabirin, ambacho ni kitabu cha Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya, maarufu ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, aliyefariki mwaka wa 751. Na huyu mwanachuoni ni mwanafunzi wa karibu sana wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na ta'liq ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ni ya Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala. Moja kwa moja tutaingia na kuanza na utangulizi aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Qala bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فلما كانت الذنوب والمعاصي مصدر شؤم وخزي للعبد، ilivyokuwa madhambi na maasi ndiyo chimbuko la shari na khazai kwa mja hapa duniani na kesho akhira. كان الواجب على كل مسلم ناصح لنفسه أن يسعى بعد الاستعانة بالله تعالى في البحث عن الأمور والأسباب التي تدفعه إلى مجانبتها والبعد عنها. وسباب madhambi ndiyo asli ya sababu ya shari. Hakuna yeyote aliyeadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa madhambi yake. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja namna alivyoangamiza umma mbalimbali katika suratul Ankabut, mwisho akasema fakullan akhadhna bidhanbihi, Kila mmoja tulimpatiliza kwa dhambi yake. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kosa na dhambi aliyoifanya yeye. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu adhabu ya watu motoni asema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, hakika wakosefu, watu waovu, madhalim, watakuwa milele ndani ya moto wa jahannam. La yufattaru anhum, ile adhabu haipungui. Wahum fihi mublisun, na watakaa humu ndani wakiwa wamekata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Kisha akasema wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimun, sisi hatukuwa dhulumu bali wao ndio waliojidhulumu nafsi zao. Na mja hawezi kumdhulumu Mola wake, bali yale madhambi anayoyafanya ajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, mwenye kufanya mema ajifanyia nafsi yake, na mwenye kufanya uovu waliyadhu billah ameikosea nafsi yake mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hivyo maadamu haya madhambi ndiyo chimbuko na asli la kila shari, imekuwa ni wajibu kwa kila Muislamu anayejipendea kheri nafsi yake, nasihin li nafsihi, an yas'a, awe atajibidisha sana, baada listi'anati billahi ta'ala, baada ya kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tawfiq iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib alayhi salam awaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'at wama tawfiqi illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikisha wewe umefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoza anayemtaka yeye kwa fadhila zake na rehma zake, na yeye ndiye anayempoteza anayemtaka yeye kwa hikma zake na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Man yahdi Allahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahum awliyaa min duni. Kwa hivyo ni Allah ndiye anayeongoza na yeye ndiye anayepoteza kwa hikma zake, kwa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Qala an yas'a ba'da al-isti'anati billahi ta'ala fi al-bahth 'an al-umuri wal-asbab allati tadfa'uhu ila mujanabatiha wal-bu'di 'anha. Imekuwa ni wajibu kwa kila Muislamu anayejitakia kheri nafsi yake akimbilie baada ya kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta yale mambo na sababu ambazo zitamsukuma yeye kujiepusha na madhambi na kujiweka mbali na madhambi. Fa inna hadha babun muhimun jiddan yahtaju almuslimu ila istihdarihi daiman. Huu ni mlango muhimu sana ambao Muislamu atakikana kila wakati au hudhurishe katika moyo wake na fikra zake. Wa huwa albawa'ith lilkhalas min adh-dhunub. Albawa'ith ay alasbab, sababu ambazo zitampelekea mja kuacha madhambi na kujiweka mbali na maasi.
Liyaslama min al-iqab waliyafuza bijazili thawab, ili asalimike kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na afaulu kwa kupata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ولهذا نجد العلماء قد أوضحوا هذه البواعث التي تعين على الخلاص من الذنوب قديما وحديثا. Kwa sababu hiyo wasema tupata wanaovioni wamebainisha na kuweka wazi sababu ambazo humsaidia mja kujinasua na kujitakasa kutokamana na madhambi, wanaovioni waliotangulia na waliokuja baadaye. Wakana min jumlatihim al-Imam al-Allama al-Murabbi Ibn al-Qayyim rahimahullah. Katika jumla ya wanawavyuoni walioandika kuhusu jambo hilo ni al-Imam al-Allama al-Murabbi Ibn al-Qayyim rahimahullah. Na huyu mwanawachuoni ameandika vitabu vingi sana na kuuzungumzia sana moyo wa mwanadamu na namna ya kuutengeneza moyo wa mwanadamu, zile amal anazotakikana mwanadamu azifanye ili kutengeneza hali yake duniani na akhira. Na akizungumzia masala haya, tara ajaban, yani الرجل Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu haswa ya mambo hayo. Na hili si la ajabu kwa sababu Ibn al-Qayyim rahimahullah alikuwa ni daktari. Daktari bimaana kama vile nyinyi mnaona madaktari, sio? Hao wenu leo wanaofanya operation na nini, sio? Sasa Ibn Qayyim alikuwa ni daktari, alikuwa ni dokta. Ana kitabu kizuri amekiandika chaitwa At-Tibbun Nabawi. Kiko pia kwa Kiingereza. Kina faida nyingi sana, akizungumzia mambo ya matibabu. Na kuna mambo ayazungumzia ya utabibu ambayo mpaka leo madaktari wa leo wafaidika kutoka kwake. Sijui lau kama angeliishi asri hii yetu tunaoishi ya teknolojia, angelikuwa amefikia kiasi gani cha ilmu ya tib, namna ukisoma kitabu chake Tibb an-Nabawi alivyozungumzia suala la matibabu. Ajabu sana, katika wakati ambao uvumbuzi ulioko leo ulikuwa haujaonekana. Kwa hivyo ameandika katika jumla wanaoviona walioandika Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, sema faqad kataba faslan nafisan fi kitabihi Idatu as-Sabirin wa Dhakhiratu ash-Shakirin, ذكر فيه 20 باعثا لتقوية الدين والإيمان والخلاص من الذنوب والآثام. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ameweka fasl ambayo ina faida kubwa sana katika kitabu chake Idatu Sabirin. Akataja humo sababu 10 za kumfanya Muislamu dini yake iwe na nguvu, yani awe na nguvu katika dini yake na imani yake, na kujisafisha kutokamana na maasi na madhambi. Jamaaha jam'an matinan wa bayyanaha bayanan nafi'an. Mkusanyo huu waliofanya wa faida hizi ni wa nguvu sana kama tutakavyosoma, na kubainisha ubainifu ambao una manufaa makubwa kwa yule anayesoma. Sheikh Abdul Razzaq asema fa ahbabtu dhikraha fi hadha al-mukhtasar والتعليق عليها بما يوضح مقاصدها ويجلي معانيها حتى يعم نفعها بين المسلمين وتكون لهم باب توبة وخلاص من الذنوب. Na mimi nikapendelea kutaja katika mukhtasar huu na kufanya taaliq, yani akaweka wazi zaidi yale malengo ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah na kuweka zaidi wazi maana yake, Ili manufaa yake yaenee kwa Waislamu, iwe ni mlango wa tauba na watu kujisafisha kutokamana na maasi. Wallahu as'al an yarhama al-Imam Ibn al-Qayyim wa an yarfa'a darajatahu fi jannati an-na'im wa an yaghfira lana wa lahu wa li jami'i al-muslimin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mwisho akamwombea dua al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Na hapa kuna faida sisi wanafunzi tupata. Miongoni mwa faida ni fadhila ya ilmu ya kisheria. Tizama, Ibn Qayyim rahimahullah amefariki katika karne ya 8, yani bimaana mwaka wa 751 huko. Hakuna uhusiano wowote wa kinasaba baina ya sisi na Ibn Qayyim rahimahullah. Lakini angalia fadhila ya ilmu leo, kila anayesoma kitabu chochote cha Ibn Qayyim rahimahullah amuombea rahma na kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu kule aliko, rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo hata kama hakuacha nyuma watoto ambao watamuombea, lakini amewacha umma wa Kiislamu. Kila anayesoma maneno yake, anayejua fadhila ya wanaovyuoni, amuombea rahma Ibn Qayyim rahimahullah. Jambo lingine ambalo tupata faida kama wanafunzi, tusisahau fadhila za wanawavyuoni juu yetu. Ni kazi kubwa sana wameifanya katika ilmu ya kisheria kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia vile vitabu walivyoviandika. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia ni sababu ya hii dini kufahamika. Kwa na sisi tusisahau fadhila za wanawavyuoni juu yetu, tuwe daima tunapowataja ni wenye kuwaombea. Usiwe muovu kama ahlul bid'ah ambao wakiwataja mfano Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim rahimahullah huwataja kwa ubaya, kwa sababu hakuna anayejua fadhila isipokuwa mtu wa fadhila. La ya'rifu al-fadla illa dhawihi, hakuna anayejua fadhila isipokuwa mtu wa fadhila. Ikiwa mtu hana fadhila hawezi kutambua fadhila ya mtu yoyote hata akafanyiwa wema wa aina gani. Na haya yapo kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na ilmu. Na mfano mzuri mwanao kwa Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Mimi mpaka leo nimechanganyikiwa kidogo. Kutoka sisi tokulia tuwasikia wale ambao wako katika da'wa, wanasibisha na da'wa katika mrengo wa masufi, wakimtukana Muhammad ibn Abdul Wahhab na wakiwaita wafuasi wa sunna za Mtume sallam kuwa hawa ni mawahabi. Lakini mpaka leo sijui kama kuna mtu ana faida anisaidie, sijaona mimi yoyote katika wao akinukuu maneno ya Muhammad Abdul Wahhab katika vitabu vyake aseme hii hapa ansema hivi makosa. Sijaona hata mtu mmoja akifanya hivyo. Yani atoe kitabu kama kitabu Tauhid, al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usul al-sitta, nawaqidh al-islam, fadl al-islam. Mimi nimetaja vichache tu hivi vitabu ndio mjue mchango wake katika hii dini. Sijataja vyote, hivi vichache hivi ndivyo vitaja. Mtu atoe maneno aseme haya hapa amesema kinyume na Quran na Sunna. Wallahi hii challenge hawawezi kuifanya masufi, kwa sababu wakifanya hivyo tu wataingia kwenye mtego wa ajabu. Hii itawakumbusha kile kisa cha kasuku na mwenye kasuku makengeza wawili, hawaoni vizuri. Warabu wana methali wasema albabgha alahwal. Kivipi? Sema mwenye kasuku aliona kasuku yuko nje ya banda lake, akataka kumfungia yule kasuku ili asikimbie, lakini sasa ule mlango yuoona uko wazi, Uko wazi. Na yule kasuku mwenyewe pia mmakengeza, akaona yeye wakimbia, kumbe ndio yuingia ndani ya banda. Akaingia fa na makengeza akafunga, akajiingiza mtegoni. Nasema siku wakifanya hivyo watajiingiza kwenye mtego wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wajua watafungua milango ya watu kuanza kusoma vitabu vya Imam al-Mujaddid. Na watu wakianza kusoma, mimi nawaambia wafuasi, wallahi weka taasub kando, weka taasub kando. Chukua kitabu tauhid cha Imam al-Mujaddid, soma, kisha ukosoe. Naomba mtu afanye hivyo. Chukua, kosoa, useme hapa amesema hivi na Allah amesema vile, hapa ama amesema hivi hapa na Mtume sallam amesema vile, amekosea hapa. Weka taasub kando, soma. Wangapi tumewaona na kusikia wamesoma ikawa ni sababu biidhnillahi ta'ala kwa kuweka taasub kando ya wao kupata hidayah. Chukua al-usul thalatha, ikiwa wewe ni msufi wa kikweli, chukua al-usul thalatha, kosoa biri haya challenge, kosoa sentensi moja tusema hapa amekhalifu kauli ya Allah na mtume wake sallam. Wajua hakuna kitu cha raha kama mtu kukuchallenge katika jambo. Yani waweza kuthibitisha kuwa sisi wapotofu kwa kusoma vitabu vyake huyu bwana, sio? Aya hii thibitisha. Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa wakisema kuwa Mtume sallama ameitunga hii Quran, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa challenge ambayo itabakia ni aibu kwao makafiri mpaka siku ya kiyama, na hawezi kuijibu. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Hii challenge, kusanyikeni majini na watu nyote, msaidiane, mlete mfano wa hii Quran. Allah asema la ya'tuna bimithlihi. Mimi nawapa jawabu kabisa, hawawezi kuleta mfano wake hata wakasaidiana. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, hamwezi kufanya. Sasa ukipewa challenge kama ukishindwa kujibu, wajibu wako ni kufanya nini? Ukubali haki na uifuate. Sasa nyinyi chukueni al-usul al-thalatha, kitab at-tauhid, mfano vitabu Nawaqidul Islam, kisha useme hapa amekhalifu aya ama amekhalifu hadithi, kisha uangalie kama utapata. Ukipata tu moja tuonyeshe hapa amekhalifu, na hilo hutalipata. Kwa hivyo tujue fadhila za wanawavyuoni. Huu ni mfano mmoja tu nimewapa. Tusiwe waovu ikawa wanyama watakuwa ni wabora kuliko sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ardh, mwana wa chuoni huombewa istighfar na viumbe vilivyoko mbinguni, malaika na ardhini, hatta alhitan fi albahr, mpaka samaki ndani ya bahari wamuombe istighfar mwana wa chuoni. Sasa wewe sema tu mjinga kama samaki, kumbe wewe mjinga kuliko samaki. Sababu ile samaki ajua fadhila ya mwana wa chuoni, yuko kule aliko. Mtume salama sema amuombea maghfira mwana wa chuoni. Wakati mimi na wewe tuwatusi wanawavyuoni, alafu wamwambia mwenzako mjinga kama samaki, kumbe wewe mwenyewe afadhali yule mnyama samaki kuliko wewe. Wewe wala tu samaki, kumbe mwerevu kuliko wewe. Hili jambo tulichunge sana. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Leo ilikuwa ni utangulizi, kesho insha Allah taala moja kwa moja biidhnillah tutaanza kuanzia sababu ya mwanzo, twende nazo taratibu mpaka atakapotufikisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa hii risala. Na rejelea kuwa hii risala ni muhimu sana, hasa katika asri hii tunaoishi iliyojaa maasi na shahawat. Wallahi ni muhimu sana hii risala sana. Ukiyajua haya mambo huenda ikawa ni sababu ya wewe kujiepusha na mengi katika yale madhambi ambayo pengine twayafanya, waliyadhu billah. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.